BMG pamoja daima.
Shirika la kutetea haki za wasichana na wanawake Kivulini limeendesha mdahalo wa wazi katika halmashauri ya mji wa Kasulu mkoani Kigoma, ukilenga kutoa elimu kwa jamii kupinga hadharani aina zote za ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto na wanawake. Mdahalo huu pia umehusisha wadau mbalimbali wa kupiga vita vitendo vya ukatili wa kijinsia, wakiwemo wanaharakati wa kujitolea pamoja na viongozi wa serikali kutoka halmashauri za Kakonko na Kibondo. Hii ni sehemu ya utekelezaji kwa vitendo mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto MTAKUWA kwa 50% ifikapo mwaka 2022.
Kuna mtoto mmoja wa mwaka mmoja na miezi 8, mgeni rasmi. Mtoto huyu amelawitiwa hadi njia ya haja kuu imeharibika. Ni vizuri wenzetu wa jeshi la polisi na mahakama kwenye kesi hii wakaweka jitihada za kutosha. Tukio lingine la kusikitisha, baba mzazi amembaka mwanaye wa kuzaa na hatimaye amelazimika kuondolewa kizazi kutokana na madhara aliyoyapata. Matukio ni mengi, lakini yanasikitisha kwa kiwango kikubwa. Kuna baadhi ya watu wasio waaminifu wanachukua watoto wanawatumikisha kingono katika nyumba zetu hizi, wanawaweka, unakuta kuna watoto 20 mpaka wangapi. Lakini takwimu za jeshi la polisi zinaonyesha kuna ubakaji wa makundi. Wamepokea mashauri 6 ya wahanga 6 waliobakwa na watu kwa kundi. Huwezi kujua watu hao kama walikuwa wameathirika, huwezi kujua inakuwaje. Lakini kwa takwimu za jeshi la polisi, vitendo vya ulawiti na ubakaji kwa halmashauri yetu viko juu. Kinachosikitisha ni hawa wanajamii wanakwenda polisi pale inapokuwa imeshindikana, wamebageni, wamejaribu kutafuta pesa, wanakwenda kwa ajili ya kutisha tisha, hawajitokezi kutoa ushahidi. Mashauri mengi hayaendi mahakamani.
Kampeni ya kutokomeza vitendo vya ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto mkoani Kigoma inatekelezwa katika wilaya za Kasulu, Kibondo na Kakonko, ambapo shirika la Kivulini linashirikiana na serikali ili kuhakikisha vitendo hivyo ikiwemo ulawiti, mimba na ndoa za utotoni vinakoma na hatimaye kuwa na jamii salama yenye maendeleo bora.
Ofisi yangu ipo kwa ajili yenu. Ukipigwa ukaona utendewi haki ulikoenda, naomba ufike ofisini kwangu. Mimi nitakushika mkono mpaka kwenye dawati letu kuambia wakusimamie kuhakikisha unapata haki zako zote. Wakina mama ambao mmetelekezewa watoto, jukumu la kulea mtoto ni baba na mama. Hivyo nyie vijana mliotelekeza watoto, kuanzia leo ninawaagiza nendeni muwarudie watoto wenu. Kama msipofanya hivyo, serikali yetu ya Kasulu tutawalazimisha mfanye hivyo. Kuna vitu vinaendelea huko ambavyo sivijui. Hivyo leo katika mdahalo huu mmenifungua masikio kujua kwamba kumbe katika tarafa yetu kuna madangulo, hapa Kasulu kuna madangulo. Hivyo niwaombe kama nilivyoagiza wale wanaouza pombe za kienyeji kuzibeba na kuzileta ofisini kwangu na kujisalimisha, waache kuziuza. Na hapa pia naomba niagize hilo, kwa sababu vijana wengi sasa hivi wanakuwa wanakunywa pombe za kienyeji gongo. Niagize wale wote ambao mnafanya biashara ya pombe za kienyeji pia zibebeni mzilete ofisini kwangu, ubebe kichwani uje nazo ujisalimishe na usaini kutokufanya hiyo biashara. Na wale wote ambao mnamiliki madangulo, niwaagize hayo madangulo kuanzia hivi ninavyoongea muyafunge.
Mbinu mbalimbali ikiwemo burudani hutumika kwenye midahalo ya wazi ili kuwahamasisha wanajamii kuhudhuria midahalo ya aina hii na kunufaika na elimu inayowasaidia kujiepusha na vitendo vya ukatili wa kijinsia ama kuviripoti katika mamlaka husika ikiwemo serikali za mitaa pindi wanapovishuhudia. Kutoka hapa uwanja wa Soko Kuu mjini Kasulu ulipofanyika mdahalo huu, naitwa George Binagi, BMG.
Chapa kazi sio.